Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabaaha bil ihsani ila yaumiddin. Amma baada, leo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala nimependa niwapeni somo hili ambayo ni jepesi sana, lakini faida zake ni nyingi mno. Mtu mwenye maradhi, mwenye vifungo, mwenye dhiki, mwenye kesi, anataka wateja kwenye biashara, anataka kuhamishwa kwenye kazi, kupanda cheo, inaenda sehemu yoyote ile, ili mradi fuata tu maelekezo ambayo tutakwenda kukugaia. Kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala utakuja kuona miujiza yake. Hii ni miongoni mwa aya inapatikana katika surati Yusuf, ni kipande cha mwisho katika hii aya. Mwenyezi Mungu anasema wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Kina surati Yusuf, biiznillah utakuja kuona. Lau mwenye mtu mwenye mtihani ambao ni mkubwa ama mdogo, anataka hifadhi, yani kinga, labda na mgodi wake anataka apate madini mengi, au mtu mwenye biashara anaona mambo yake kidogo yameyumba, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu hii ni mujarabu sana. Lakini ni wasi kama wewe bado hujajiunga kwa kusubscribe hapo, hebu jiunge. Lakini msikana labda hujajiunga katika group langu la WhatsApp, utatuma tu neno niunge. Kwa WhatsApp hii utasajiliwa kwa 10,000 tu ya Kitanzania na utaweza kupata masomo mbalimbali kila siku. Lakini turudi kwenye aya yetu. Mwenye kutaka kukidhiwa haja yake yoyote, sawa, labda kama nimezungumzia hapo nyuma, inawezekana wewe fanya biashara unataka kupata wateja, una biashara unataka kuiuza, uwe ni kiwanja, uwe ni nyumba, ama ni vifungo sehemu. Kwa kifupi inaenda karibu ya kona nyingi sana. Ala kula hali, na muombeni msije mkaitumia hii kwenye shari ama kuwafarakanisha watu wasiyekuwa na makosa, kwa sababu Mtume anasema mwenye kutoa jambo au kuanzisha jambo lolote liwe la kheri au la shari, basi naye ana malipo kwake. Kwa hiyo tusiwe tunachukua hivi vitu tukaanza kuingizana katika mitihani. Tunafundisha ili mradi tupate manufaa na kitabu chetu. Kwa wale ambao wamejaliwa kukiweza kusoma, basi wasiishi maisha ya kidhalili ya kuonewa na maisha mengine ambayo binadamu wa kawaida yanamchukiza. Basi fanya dua hii kipindi una mtihani wowote ule. Kama utapata ubani, basi utumie ubani mzuri, ama ubani kuli munasaba na jambo lako. Mfano unataka kufanya mashtaka kwa ajili ya jambo fulani, labda umepotelewa na kitu, umeibiwa, umeondokwa na mtu, unaweza ukatumia hii aya kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na mambo kaenda vizuri. Kaa chini, swali kwanza rakaa mbili za haja, weka nia yako vizuri, fanya kama swala unazozijua zingine. Mwisho wa siku utapomaliza, kaa chini, anza istighfar, fanya istighfari zako 100, la ilaha illallah 100, swali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa aina yoyote ile ya sala unayoweza, isome na yao mara 100. Baada ya hapo, weka nia yako, makusudio yako. Kwa mfano kama mimi nasema ya Rabbi, naomba unijalie na kiwanja changu nipate wateja, ama na nyumba yangu au na gari langu au na mtoto wangu apate kuolewa, apate kazi labda mathalani na vitu vingine. Kisha utasoma hii aya, bismillahirrahmanirrahim, wallahu ghalibun ala amrihi walakin akthara nasi la ya'lamun. Wallahu ghalibun, utasoma hivyo kidogo kidogo mpaka mwisho, ala amrihi walakin akthara nasi la ya'lamun. Kisha ukimaliza kusoma utaisoma hii aya mara 100, utairudia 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 mara 100. So sawa, eh? Kisha utakuja kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tena mara 100. Utaweka nia yako tena kwa kadiri unavyoweza, kisha utahitimisha kwa namna yote unayoweza wewe. Lakini miongoni mwa hitimisho lazima uje umswalie Mtume tena walau hata mara moja au hata mara 10 au mara 100 au mara 1000, kwa idadi nyingine unayoweza wewe mwenyewe.
Usikose vitabu vya Mwalimu Ibuka popote pale ulipo duniani insha Allahu taala. Kwa wale mwenye swali, ushauri, maoni ama mitihani mingine, hii miongoni mwa njia, lakini unaweza ukatamani kupata ushauri, basi namba zangu hizi za simu. Usikose hivi vitabu, sasa ni vingi mno, vitabu vipo 19. Kwa hiyo mwenye kitabu kimoja viwili, basi ni muhimu kujaza elimu. Na miongoni mwa vitu ambavyo navisema sana, watu ambao wanatamani kujua elimu, basi tununue hivi vitabu kwa 20,000 tu kitabu kimoja. Baadhi ya vitabu vipo, mfano Fungua Albadiri ipo kidogo, ina faida yake, ina bei yake, lakini kwa wale ambao mpenzi wa tarasimu vitabu vipo, mpenzi wa akhawasi kitabu chake kipo, na mambo mengine mbalimbali. Lakini usikose kitabu ambacho kinachoitwa Uchawi wa Pwani. Kitabu chenye kilichoshiba mambo mengi na vitu vingi biiznillah taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.